Yangu Fortunat kutoka My Legacy, uongozi wa shule, uongozi wa mtaa, uongozi wa kata, kwa heshima hiyo mlionipa ya leo nije kuwa mgeni rasmi kwenye zoezi hili muhimu kwa ajili ya jambo jema la kiafya, la kielimu ya kukabidhiwa vyoo matundu 20 kwa shule 5, 4 za sekondari na 1 shule ya msingi ya Mtakuja. Ninawashukuru sana kwa nafasi hii mlionipa. Nilishawahi kuja hapa mwaka huu kwenye mwezi wa tatu wa tatu hivi, kulikuwa na shughuli ya mahafali, tena tulifanyia upande ule kule, na nikazunguka na hapa, na tuliambiwa pia kuna changamoto. Changamoto mojawapo ni hii ambayo wenzetu wa shirika lisilokuwa la kiserikali la My Legacy, na siku ile aliahidi mama yetu hapa, alisema mimi nitaendelea kuwaunga mkono kuhakikisha changamoto zile ambazo tuko ndani ya uwezo wetu tutazitatua. Kweli wameendelea kuzitatua, tunawashukuru sana. Nitumie nafasi hii kwa namna ya pekee kabisa kukushukuru sana mama yetu Fortunata kwa kazi nzuri unazofanya pamoja na timu yako yote ya dada yetu Amina Ali yuko hapa. Hongereni sana My Legacy kwa kazi nzuri mnazofanya zote. Nimeambiwa hapa si hii tu ya ujenzi wa vyoo, lakini kuna mambo ya mazingira. Tunaona hii miti hapa ilivyokuwa imependeza, eh? Ni mizuri, inaonyesha imetunzwa vizuri. Kuna klabu zile za wash. Hongereni sana walimu, mkuu wa shule na wanafunzi wako wote kwa utunzaji mzuri wa mazingira haya. Hongereni sana, tuwapigie makofi mengi sana. Miaka mitatu ijayo hapa sasa tulipo hapa tutakuwa chini ya kivuli kikubwa kabisa. Kila hatua utakayoenda itakuwa ni kivuli. Kwa hiyo hongereni sana kwa upandaji wa miti hii na utunzaji ambao pia ni urithi wetu kupitia My Legacy na klabu hiyo na shule na viongozi wetu wa hapa, mwenyekiti wa mtaa. Tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa utunzaji wa mazingira. Tunawashukuru na kuwapongeza sana kwa mradi huu ambao umetekelezwa na wenzetu wa My Legacy kwa ufadhili wa shirika hili la Habitat for Humanity Tanzania. Tunawashukuru sana kwa kweli.
Nadhani tumesikia umetoa nasaha katika maeneo mbalimbali kuanzia ukatili wa kijinsia, ukatili dhidi ya watoto, jukumu la jamii katika kuwalinda watoto, lakini umetilia mkazo pia swala zima la lishe na maelekezo ambayo yametolewa katika shule kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe. Lakini kubwa zaidi pia umesisitiza kuhusu utunzaji wa miundombinu ili iweze kuja kuwafaidisha hata na wale ambao bado hawajafikiria hata kuanza shule. Lakini mwisho ninashukuru sana kwa jinsi ambavyo umeweza kutuendelea kutuhakikishia ushirikiano wa serikali na sisi, kwa sababu basi NGOs kama My Legacy inatakiwa ishirikiane na serikali katika kuleta maendeleo kwenye nchi, kwani tunajua kwamba serikali ina mambo mengi, inatamani kutufanyia mambo mengi sana, lakini pia rasilimali nazo wakati mwingine zinakuwa ni chache. Mwisho pia ushirikiano baina ya My Legacy na Habitat for Humanity na serikali pia, kwa sababu hawa wote ni wadau wenye lengo moja la kuleta maendeleo katika nchi yetu.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa uongozi mzima wa My Legacy, kwani wanatusaidia vitu vingi sana katika shule hii. Ndugu mgeni rasmi, wametusaidia katika vifaa vya usafi, wametusaidia pia katika elimu mbalimbali ya ujasiriamali. Wanafunzi sasa hivi wanajua jinsi ya kutengeneza sabuni. Tunatengeneza sabuni kwa ajili ya kufanyia usafi wa vyoo madarasani. Vifaa vya usafi kama mnavyoviona, kuna madustbin ambao angalau takataka hazitupi chini, wanafunzi wanajua jinsi ya kuviweka kwenye dustbin. Kwa hiyo kwa kweli uongozi wa My Legacy tunashukuru sana, kwani tangia tumeanzisha shule hii mpaka sasa hivi wapo na sisi bega kwa bega kwenye kila kitu. Pia katika mradi mpya huu wa vyoo vya wasichana utatusaidia katika vitu vingi sana kwa ajili ya watoto wa kike. Hata ule utoro utapungua, pamoja Imetambua mahitaji ya wanafunzi wale wenye mahitaji maalum kwa kuwekea ngazi maalum kwa ajili ya wao kuingia kwa ajili ya kwenda kujisaidia. Asante sana.
Shirika hili pia limeweza kuwa linazungumza na wanawake pamoja na vijana katika mtaa wetu, na pia waliweza kuandalia semina mbalimbali za mara kwa mara. Hii yote ni katika kuhakikisha wanaongeza elimu ya uelewa kwa wanawake hususan katika swala la ujasiriamali, kama tulivyozungumza kwamba zaidi ya wanawake 200 katika mtaa wetu pamoja na vijana wameweza kupata elimu hii ya ujasiriamali, ambako kwa sasa wapo ambao tayari wanaendelea kutengeneza sabuni zao na wanauza. Kwa hiyo tunawashukuru sana My Legacy, mnaonyesha jinsi gani ambapo mnataka kuwakomboa wanawake.